Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendwa mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi wakati na wasaa kama huu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sasa ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala akushushie wingi wa baraka na rehema zake hapo ulipo. Niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya maamkizi na salamu pamoja na dua hii, ni kuombe tena tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani, kipindi ambacho kwa kweli kinapata ubora na utukufu mkubwa mno kwa kule tu kuhusiana kwake na Qur'ani tukufu. Qur'ani ni jambo kubwa, hivyo jambo lolote litakalohusiana na Qur'ani nalo linapata utukufu na baraka ya Qur'ani tukufu. Hivyo basi mimi na wewe tuungane kwa pamoja ili tuweze kubarikiwa kwa kuisoma Qur'ani tukufu. Na alhamdulillah, kipindi chetu hakiishii kuelezana tu kuisoma Qur'ani kwa sura inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndani yake huwa tunapata wasaa wa kujifunza na kuchukua mafunzo yatokanayo na kipindi au yatokanayo na zile aya ambazo huwa tukaishi nazo katika siku husika. Bado leo tunaendelea kuishi na Surat Qaf, sura ambayo siku zote huwa tunasema ya kwamba ni sura iliyoshuka Maka, kwa maana ya kwamba sura hii uwepo wake umepatikana ikiwa bado Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akiwa anaishi katika mji wa Maka na hajahama bado kwenda kuishi kule Madina. Hii ndiyo maana halisi ya kusema kwamba sura hii imeshuka Maka. Leo tunakwenda kuishi na aya nambari 31 mpaka aya nambari 37 ya hii sura yetu, Surat Qaf. Nini tunajifunza leo? Leo tujifunzeni namna ya ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atawakirimu wacha Mungu. Allah, Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwakirimu watu ambao ni wacha Mungu. Wacha Mungu ni kina nani? Wacha Mungu ni wale ambao wamemuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakatekeleza maamrisho yake na wakajikataza, wakajiepusha, wakajiweka mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefanyaje, amewakataza. Hawa ndiyo wacha Mungu. Hivyo basi kwa kuishi katika sura ya namna hii watakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nyoyo zao ziko safi, ni nyoyo zilizosalimika na magonjwa ya hasadi, ni nyoyo zilizosalimika na magonjwa ya roho mbaya, ni nyoyo zilizo safi, nyoyo ambazo zimerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu anasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, pepo itasogezwa kwa wao. Halafu watakuja kuambiwa ya kwamba haya ndiyo yale ambayo mlioandaliwa kwa kule kurejea kwenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ule kwa kuishi kwenu duniani kwa kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhana, na hali ya kuwa mmezitakasa nafsi zenu zikawa ziko mbali na mambo ambayo hayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ile baada ya kusogezwa, basi wataambiwa wale udkhuluha bisalam, ingieni katika pepo hiyo hali ya kuwa mpo kwenye amani. Allah, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe basi tuwe miongoni wa hao watao watakuja kuambiwa udkhuluha bisalamin, ingieni hiyo pepo kwa salama na amani. Ili tupate maneno haya kuambiwa, ni lazima hapa ulimwenguni tulipo tuishi kwa mujibu wa maelekezo na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo baada ya kusikia ujumbe huu na mimi baada ya kuusoma ujumbe huu kutoka katika Suratu Qaf, kila mmoja ajikague. Je, moyo wake uko salama?
Moyo ukiwa salama ndipo tutakapopata fursa ya kuambiwa mambo haya, na moyo ukiona una shida, hatujachelewa, muda wa kwamba nafasi bado na pumzi tunazo, basi tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turejee kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuishi katika mfumo ambao unamridhisha yeye. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rab, tujalie, utupe taufiki na sisi tuweze kuishi katika sura ambayo inakuridhisha, ili uje tuambiwe na sisi maneno haya ambayo ni mazuri mno. Wabillahi taufiq. Baada ya ujumbe huu sasa, moja kwa moja tunakwenda kwenye usomaji wa aya zetu hizi ambazo tunaishi nazo leo hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib. Udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil biladi hal min mahis. Inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Narudia kwa mara ya pili. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib. Udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil biladi hal min mahis. Inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Narudia kwa mara ya tatu na ya mwisho, huku tukiwa tunaelekeza baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji umakini zaidi na tukibainisha baadhi ya hukumu za usomaji. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Qalqala, bado tunaishi na qalqala, lazima tuigonge dal ya mwisho. Ghayra ba'id, na wala isiwe Ghaira ba'id. D, d. Hii ya mwisho inahesabika kwamba ni sauti ya ha. Kwa hiyo itakuwa umeongeza harfu ambayo haipo kama utasoma kwa namna hiyo. Tunachotakiwa kusoma ghaira ba'id, ba'id, isiwe ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh. Hafidh. Hapa hatugongi, isiwe hafidh, hatuigongi kwa sababu dha si katika hurufu za qalqala, haipo. Hivyo hapa jitahidi usije ukagonga, isiwe hafidh, hapana, hafidh. Man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib. Tuhakikishe hizi ghunna hizi zinakuwa zote katika haraka mbili mbili. Biqalbin munib, isiwe biqalbin muni, inakuwa haijatimia kiwango cha haraka mbili. Na hira yetu hapa itakuwa nzito. Man khashiya arrahmana, man khashiya arrah, alafu ha ni nyepesi, hivyo uzito wa ra usije ukasababisha ha ikapata athari nayo ikafanywa nzito. Ha itaendelea kuwa nyepesi kwa sababu ndiyo haki yake. Hivyo tutasoma man khashiya arrahmana, man khashiya rah, na wala isiwe man khashiya rah, haiwi hivyo. Man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib. Udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud. Hapa tuna tanwini, mbele kuna dhal, ni pana ghunna ikhfa ambayo tunatakiwa ipatikane ghunna ya haraka mbili kama tulivyoeleza kwenye ghunna hii huko. Kwa hiyo tusije tukapunguza wala tusije tukazidisha. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Lahum ma, pia pana ghunna haraka mbili. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Huku bado tunagonga kama ilivyo desturi, eh? Wakam ahlak, wakam ahlak, hams ya kafu hii, na isije ikawa wakam ahlak ahlak, na hapana. Wakam ahlak, wakam ahlak, namna hii. Wakam ahlakna qablahum min qarn, min qarn. Qaf ni harfu nzito, kwa hiyo hii nuni yake inabidi ghunna sasa nayo pia iwe nzito. Kwa kuwa qaf ni harfu nzito, basi na hii ghunna ya nyuma kwenye nuni nayo inatakiwa iwe nzito, halafu pia ra nayo ni nzito. Wakam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha. Kama tunasimama hapa, tutasimama kwa kuvuta. Wakam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha. Ta tunaigonga na shini tukisimama tutaivuta maddu al-iwad haraka mbili, sawa eh?
Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu. Tukiunganisha tutaifanyia kazi tanwini na mbele kuna fa, itakuwa ni ikhfa. Tukisimama itakuwa ni maddu al-iwad. Kwa hiyo tutavuta haraka mbili. Tukiunganisha madda itakufa. Kwa hiyo hatutaisoma hii alifu, tutaifanyia kazi fathatain, mbele kuna fa. Fanaqabu fil biladi hal min mahis. Inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalb. Liman ka, liman ka. Hapa nun ya sakina imekutana na kaf. Kafu ni harfu nyepesi, kwa hiyo na hii ghunna nayo inakuwa nyepesi. Tofauti na hapa, hapa nuni sakina imekutana na qaf. Qaf ni harfu nzito, hivyo ghunna yake nayo inakuwa nzito. Hapa ilipokutana na kaf, kaf ni harfu nyepesi, hivyo ghunna nayo inakuwa nyepesi. Na kanuni hii utaitumia pale popote itakapokutana sehemu ambayo ina ghunna, harfu ya ghunna, halafu mbele kuna harfu nzito, basi ile ghunna utaifanya nzito. Na kama imekutana ile ghunna na harfu ambayo ni nyepesi, basi ile ghunna utaifanya nyepesi. Hii ndio kanuni. Kwa hiyo tunasoma tena hapa. Inna fi dhalika la dhikra liman kana, na wala hatusomi liman, liman qa, liman ka. Hapana, nuni haiwi ghunna, haiwi nzito, bali itasalia kuwa ni nyepesi kwa sababu mbele yake kuna harfu iliyo nyepesi. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Mpaka hapa tunamaliza usomaji wetu wa mfano. Tumeze mate kidogo, tupumzike kidogo. Baada ya mapumziko tufungue simu zetu kwa ajili ya kupokea simu zenu wapendwa wetu. Hivyo tuwaombe msiondoke kwenye luninga yako, tusubiri ngwe ya kwenu inakuja. Tupumzike kidogo.
Matangazo yetu ya Africa TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Africa TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Africa TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Africa TV. Bonyeza hapo kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia, TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kustafidi na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha, wa maisha.
Watoto ni sehemu ya maisha. Katika kulithibitisha hilo na kulitambua hilo, Africa TV2 mwongozo wa maisha, tumeona ni jambo jema tukaandaa kipindi maalum kwa ajili ya watoto. Maisara.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nianze na Maisara. Maisara, unaishi wapi? Naam, watoto wetu ni kipindi kwa ajili ya watoto. Hapa tutaelimika pamoja,
القارعة ما القارعة.
tutafurahi pamoja na kucheza pamoja na kufanya kila lililokuwa zuri kwa ajili ya watoto. Watoto mlioko majumbani msijali, tutashiriki nanyi moja kwa moja hapa studio kwa kupiga simu.
Naitwa Ibtisam.
Ihtisam, unapiga simu kutoka wapi? Ungana nami kila siku za Jumapili.
Africa TV.
Wa marhaba, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani Jifunze Qur'ani. Bado unaendelea kuishi nami mwendeshaji wa kipindi hichi Al-Ustadh Ali Asa Ali Mubarak, na kuomba sasa ni ule wasaa wako wa kuweza kupiga simu studio halafu ukasoma. Hivyo basi sitaki ni utumie muda wako moja kwa moja, niko tayari kupokea simu zenu wapendwa wangu, ili kuweza kusikia usomaji wenu. Mwenyezi Mungu atubariki kwa kipindi hichi kizuri cha Qur'ani tukufu. Naam, mtazamaji hewani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mtazamaji wa kwanza huyo ametoweka. Haya, bado tunapokea simu zenu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Haya, tutoe angalizo kwa wapendwa wetu ya kwamba utakapopata au ukifanikiwa kupata line, basi ukianza kuzungumza na mimi tuombe sana upunguze sauti ya TV yako, kwani ukubwa wa sauti yako ile unasababisha tusielewane vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji hewani, assalamu alaikum.
Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza, alhamdulillah, nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Aisha, natokea Zanzibar.
Karibu usome Ukhti Aisha.
Haya, asante. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa biqalbin munib. Udkhuluha bisalam. Dhalika yawmul khulud. Hum ma yashauna fiha waladaina mazid.
Ukhti Aisha,
Naam.
ni kuomba urudie hiyo aya, samahani.
Asante. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil biladi hal min mahis. Inna fi dhalika dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sadaqallahu al-azim.
Ahsanti, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki. Tukuombe uendelee kuwa nasi ili tuje kuelezana baadhi ya maeneo. Na mtazamaji hewani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye line, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Nani mwenzangu, napiga simu kutoka wapi?
Naongea na Bihidaya kutoka Zanzibar.
Karibu sana Bihidaya, usome.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa biqalbin munib. Udkhuluha bisalam dhalika yawmul khulud.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. صدق الله العظيم.
Mashaallah, asante Bihidaya, Mwenyezi Mungu akubariki, tuendelee kuwa pamoja eh? Na mtazamaji hewani, bado wakati wa kipindi unaturuhusu kupokea simu zenu. Salamu alaikum. Salamu alaikum mpendwa mtazamaji wangu, tayari uko hewani. Asalamu alaikum. Halo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Sofa kutoka Zanzibar.
Karibu Ukhti Safa, usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Ukhti Safa,
ادخلوها بسلام.
Ukhti Safa,
ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. صدق الله العظيم.
Ukhti Safa,
نعم.
hebu rudia aya 33, man khashiya arrahman.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Ahsant, barakallahu fik. Naam, tukuombe uendelee kuwa na sisi ili tuweze kurekebisha baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa msaada eh? Naam, bado tunapokea simu zenu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji kwenye laini, salamu alaikum. Mtazamaji wangu tayari upo katika laini ya salamu alaikum. Haya, naona ametoweka huyo. Haya, bado wakati wetu unaturuhusu kupokea simu za wapendwa wetu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nikuombe upunguze sauti ya TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Ukhti Laila kutoka Zanzibar.
Ukhti Laila, naomba upunguze sauti ya TV.
Tayari.
Haya, karibu usome. Nashukuru kwa hilo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa biqalbin munib. Udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud. Lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil biladi fahal min mahis.
Fanaqabu.
Inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sadaqallahu al-azim. Na wenzangu.
Ukhti Laila. Ukhti Laila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzangu?
Naitwa Rayani Muhammad Hassan kutoka Zanzibar.
Karibu usome Ukhti Rayyan.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa biqalbin munib. Udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud. Udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud. Lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil biladi hal min mahis. Inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sadaqallahu al-azim.
Masha Allah. Shukran, barakallahu fik. Tukuombe uendelee kutufuatilia ili tuweze kurekebisha baadhi ya maeneo.
Amin.
Tupokee sasa simu yetu ya mwisho kwa siku yetu hii ya leo. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Mtazamaji tayari uko hewani. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wangu tayari uko hewani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ali kutoka Morogoro.
Karibu Ustadh Ali. Ustadh Ali.
A'udhu billahi mina. Sheikh, tafadhali naomba kuuliza sura ambayo inatakiwa isomwe ni hapo ya kwenye hiyo screen inaonekana.
Ndo hiyo hiyo, ila nikuombe na wewe upunguze sauti ya, na kuomba punguza sauti ya TV kidogo.
Naam.
Asante. Punguza tena kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Oh, Ustadh Ali kutoka Morogoro, simu yake imekatika, tunasikitika kwa hilo. Tumuombe ajaribu tena. Haya, bado nafasi moja hii ya mwisho. Mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum. Mtazamaji uko hewani, salamu alaikum. Halo? Salamu alaikum. Oh. Haya, naona network hiyo inatusumbua kidogo. Tuwape pole wale ambao.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Ali au mtu mwingine?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naongea na Sheikh Ali Hamis bin Nasr.
Ustadhi Ali, nikuombe upunguze tena sauti ya TV. Haya, Ustadhi Ali huyo tumempoteza. Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nimerudi tena Ali kutoka Morogoro.
Sheikh Ali umerudi tena. Nikuombe bado sauti ya TV ni shida. Sheikh Ali? Sheikh Ali? Sheikh Ali?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Nazungumza na nani?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzangu? Salama nani eh?
Unazungumza na Mariam Nguzo.
Mariam, unatoka wapi? Ukhti Mariam,
Mariam Nguzo.
nikuombe upunguze sauti kidogo ili tuelewane vizuri.
Nipo Chanika.
Uko Chanika. Haya, naomba punguza sauti ya TV.
Nakusikia, nipo Chanika.
Unanisikia vizuri? Ukhti Mariam? Ukhti Mariam? Haya. Salamu alaikum.
Nakusikia, nipo Chanika.
Nikuombe upunguze sauti ya TV.
Unanisikia vizuri?
Hatuelewani vizuri kwa kweli. Hebu punguza sauti ya TV kwanza. Haya, naona network hiyo imekuwa tabu kidogo. Hivyo moja kwa moja sasa tuingie kwenye uchambuzi kwa wasomaji ambao tumepata vizuri simu zao, na leo tunaishi na watu watano ambao tumepata simu zao. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda tuingie kwenye uchambuzi wa wasomaji hawa ambao tunao. Tukianza na Ukhti Aisha kutoka kule Zanzibar. Ukhti Aisha kutoka Zanzibar, yeye Ukhti Aisha ame bila shaka huyu yeye masha Allah, kama ilivyo desturi alisoma vizuri, alhamdulillah, alisoma vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo haya mawili tunaomba ayaangalie vizuri. Eneo letu la kwanza ni katika tamko ghaira. Ghaira, hii ghain ni nzito na hii ra ni nzito. Kwa usomaji wa Ukhti Aisha tumeamua haya nayo tuyatoe maelezo haya, lakini kutokana na ile levo ambayo ameifikia kwenye usomaji. Wengine huwa hatuwatoi maelezo ya namna hii, pia ni kwa kuchunga ule uwezo wao. Sasa ukhti kwa namna alipofika, tunamuomba hizi ghain na hii ra aifanye nzito, asome wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, isiwe ghaira ba'i, gha gha ghaira, isiyo sawa, gha ghaira ba'id. Kwa hiyo hapa apaangalie vizuri. Sehemu nyingine ni kitamko ahlak, ahlakna. Hii kaf ina sukun, kwa hiyo ina sifa ya hams. Wa kam ahlak, ahlak, isomwe tu wa kam ahlakna, ahlakna, hapana, ahlakna, ahlakna, namna hiyo. Tukiachana na Ukhti Aisha, tunaendelea kusalia Zanzibar. Leo tuko Zanzibar tu, Tunakutana na Bihidaya. Masha Allah, Bihidaya naye amesoma uzuri, isipokuwa tumuombe baadhi ya maeneo mawili matatu na yeye ayaangalie vizuri. Sehemu ya kwanza ni qalqala, ile hurufu za qalqala zile huku mwishoni zote alizigonga, lakini qalqala yake, ugongaji wake ni ugongaji uliokuwa uko dhaifu kidogo. Kwa mfano ghaira ba'id, ghaira ba'id, biqalbin munib, isiwe hivyo, iwe kidogo iwe imechangamka, kwa sababu ni qalqala zilizo mwisho wa tamko, basi zinakuwa kidogo ni qalqala ambayo wenyewe wanaita ni qalqala kubra au qalqala iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo tusikie ghaira ba'id, munib, murib, namna isiwe murib murib, isiwe nyepesi nyepesi, iwe kidogo nzito. Yaumul khulud, hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni hapa minhum ba, hii ghuna hatukuisikia. Minhum ba, minhum bato, isiwe minhum ba. Hapa hakuna idhari hapa, tunatakiwa tulete ghunna. Kwa hiyo tusikie namna hiyo, hum ashaddu minhum batasha, hum ashaddu minhum ba, namna hiyo. Tukitokana na hapa sasa, tumwambie kwamba kuna hizi harfu za qaf zote ajalie qaf ziwe ni nzito kidogo. Biqa, biqalbi, isiwe biqalbi, biqa. Sikiliza tofauti, biqa hii ni qafu na biqa nayo ni qaf, lakini moja ni nzito na moja ni nyepesi. Sasa tunaitaka qaf iwe ni katika harfu nzito, hivyo lazima tuzisome kwa uzito. Wajaa biqa, biqa isiwe bika, biqa, qa, qa isiwe qa, iwe qa, biqalbi, namna hiyo. Tumuombe qaf zake Bihidaya azifanye kwa uzito. Tunaendelea kusalia kwa ukhti Safa pale pale Zanzibar. Masha Allah, hapa katika aya nambari 33, nambari 33 alibadilisha hapa akasema man khashia rahmanu, lakini tulipomtaka kule mwisho arejee, akabadilisha akasahihisha, akasoma man khashia rahmana bilghaib. Kwa hiyo kosa hili linakuwa limesharekebishwa. Hivyo kwa yule aliyesikia rahmanu kama nilivyosikia mimi, asichukue hivyo, achukue hivi alivyorekebisha man khashia rahmana bilghaib. Hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni katika tamko batosha, alisimama hapa hum ashaddu minhum batosha, alisimama, si mbaya kwa kule pumzi imekatika akasimama hapa. Lakini pia jambo la pili, alisimama kwa uzuri kwa sababu aliivuta hii shin batosha. Alipokuja kukosea ni kwamba alizidisha ule uvutaji, akavuta zaidi ya haraka mbili. Hivyo tumtake hapa akisimama avute haraka mbili tu na wala hakuna ziada ya hapo. Kwa hiyo isiwe hum ashaddu minhum batsha, isiwe hivyo, iwe ni haraka mbili tu, batsha, hum ashaddu minhum batsha, namna hiyo. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha, haraka mbili zisizidi. Tukitoka na hapa kuna tamko as-sam'a au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Ahakikishe hii mim inapata sukuni kama ilivyo, au alqa as-sam'a, au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sikumbuki aliisoma vipi, lakini nachoweza kusema ni kwamba ile mim ahakikishe sukuni yake Imekaa katika sura iliyo nzuri. Ukhti Laila pale pale Zanzibar, masha Allah, alisoma vizuri naye, lakini kuna baadhi ya maeneo alibadilisha herufi na baadhi ya maeneo aliongeza herufi. Nilipomwita ili arekebishe, basi nikamkuta tayari ameshapasia simu kwa Ukhti Rayyan. Hivyo bila shaka maeneo haya tumeyadhibiti vizuri, tunamshauri ayaangalie kwanza vizuri. Eneo la kwanza ni hapa hal min mahis fanaqabu fil biladi hal min mahis. Yeye hapa aliongeza fa, akasoma fahal, hakuna fa, kwa hiyo tusome tu hal. Hal sio fahal. Hii ni eneo la kwanza. Kwa hiyo hapa aliongeza harfu. Eneo la pili alikuja kubadilisha harfu hapa kwenye kaf, akasoma qaf. Liman qana, isiwe liman qana, iwe liman kana kwa kafu kama tunavyoiona hapa. Eneo hili nalo aliangalie vizuri. Lakini pia kuna tatizo la kufanya nyepesi herufi ambazo ni nzito na kinyume chake. Yani harfu ambazo ni nyepesi yeye huwa akazifanya kuwa nzito. Hapana, herufi ambazo ni nzito yeye anazisoma kwa wepesi. Kwa mfano tamko ghaira, hii ra hapa ni nzito, lakini vile vile arrahman, hii ra nayo ni nzito. Hii ni nzito kwa kuwa ina fatha na hii ni nzito kwa sababu ina fatha. Kwa hizi mbili zote ra hizi zinatakiwa zisomwe kwa uzito, yeye akazisoma kwa wepesi. Kwa hiyo tunamwomba maeneo haya ayaangalie vizuri. Man khashiya arrahman, man khashiya arrahman, isiwe man khashiya arrahman, wala isiwe ghaira bai, iwe ghaira ra ra ghaira, isiwe ghaira. Haya ni maeneo ambayo tunamuomba nayo ayaangalie vizuri. Eneo letu la mwisho kwa Ukhti Safa, Ukhti Laila, naam, Ukhti Laila ni hapa kwenye ikhfa hii hapa, bisalamin dhalika udkhuluha bisalamin dhalika. Hii tanwin mbele kuna dhal, kwa hiyo hapa pana ghunna. Hii ghunna tunatakiwa, kanuni tuliyoitoa ni kwamba ikiwa kuna ghunna na mbele kuna harfu nzito, basi ghunna itakuwa nzito. Kama kwenye ghunna mbele kuna harfu nyepesi, basi ghunna nayo itakuwa nyepesi. Tukiangalia dhal ni katika harfu nyepesi, lakini ukhti aliifanya hii ghunna ni nzito, akasoma namna hii, udkhuluha bisalamin dhalika. Umeona hapa pia unapata tabu, udkhuluha bisalamin dhali, unapata tabu kwa kuwa dhal ni nyepesi, basi na ghuna nayo iwe nyepesi. Udkhuluha bisalamin dhalika, unaona hupati tabu. Udkhuluha bisalamin dhalika. Kwa tumuombe hii ghuna ya hapa aifanye iwe nyepesi. Tumalizane na Ukhti Laila katika sura ya namna hiyo, tumalizie mtu wetu wa mwisho Ukhti Rayyan. Masha Allah, Ukhti Rayyan naye amesoma vizuri, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo mawili matatu tumshauri haya nayo ayalete maboresho. Moja ni zile qalqala zake huku mwisho. Qalqala zake kuna baadhi ya maeneo hakuzigonga kabisa, na baadhi ya maeneo alizigonga lakini zikiwa dhaifu. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba yale maeneo ambayo hakuyagonga kabisa ahakikishe huku mwisho anagonga. Katika sehemu ambazo zimeishiwa na zile harfu za kugonga, basi awe anazigonga tena kwa kiwango kinachokubalika, asizigonge kwa udhaifu. Kwa hiyo tusikie mara nyingine, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id dhalika yawmul khulud biqalbin munib. Tuisikie zikiwa zimegongwa namna hiyo.
Wa huwa shahid, isiwe wa huwa shahid, isiwe kidogo kidogo namna hii. Hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni hapa ba minhum ba. Hapa pana ghunna kama tulivyoeleza kwa wasomaji waliotangulia, hivyo tuhakikishe Ukhti Rayyan na yeye anaiangalia vizuri eneo hili, alete ghunna kati ya mimu sakina na ba, pawe na ghunna ya haraka mbili. Tukitoka na hapo, alikuja ukhti akasimama hapa, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Alisimama hapa, ni vizuri kwa kuwa pumzi imekatika, amesimama eneo ambalo ni salama, lakini namna ya usimamaji wake tunaomba aiboreshe. Hii ba, ukija ukisimama kwenye ba, basi unatakiwa ulete qalqala kama ambavyo ilivyo katika sehemu hii. Hapa tamko limeishia na ba, tukagonga biqalbin munib. Basi na hapa hivyo hivyo, kwa kuwa ulisimama kwa ba, unatakiwa ba uigonge. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Qalb, qalb, isiwe liman kana lahu qalb. Hapana, utakuwa hii ba hujaitendea haki. Kwa hiyo tumuombe hapa napo, akiendelea kusimama hapa, basi akumbuke kuigonga. Mpaka hapa tunafikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Mimi na wewe tukutane insha Allah subhana pale juma lijalo kwenye kipindi chetu chengine, kwani kumalizika kwa kipindi cha leo ndio tunaanza maandalizi ya kipindi kijacho. Nimshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa niaba yako kwa kutupa taufiki hii tukakaa tukaidurusu Qur'ani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie mudarasa huu tulioufanya uwe umetoka kwa ikhlasi, na Mwenyezi Mungu atuthibitishie malipo yake sisi pamoja na waalimu na walezi wetu na vizazi vyetu kwa pamoja. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni kushukuru pia wewe nawe ambao umeutumia vema na kushukuru, lakini pia ninakupongeza kwa matumizi mazuri ya muda huu wa takriban lisali moja tumekaa tunafanya mudarasa wa Qur'ani. Kwa kweli umefanya jambo lililo zuri, tunakushukuru na tunakupongeza na tunakuomba uendelee kuutumia vizuri rasilimali muda. Hali kadhalika tuwashukuru mafundi wetu wa mitambo na kila yule ambaye amefanya mimi na wewe tukaelewana katika sura hii nzuri, tukaelekezana namna bora ya usomaji wa Qur'ani, tunamshukuru. Mwisho kabisa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutumilie katika mambo ya kheri na aijalie nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani, na kiongozi wetu mama mpendwa ampe taufiki ya kutuongoza katika sura ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika nayo. Baada ya haya, mimi na wewe sasa tuachane kwa muda, tukutane juma lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.